Kairudie ile video ya Yanga. Karibuni watu wote walikuwa wanashangilia. Wanaona kabisa tumepata kundi rahisi. Baada ya mchezo tulienda kucheza ugenini. Tumeweka watu wengi lakini hatukuwa makini. Hukumu vitu viwili, mona na vile vile kinaweza kikapatikana cha ziada. Yanga akishinda Kongo, Benjamin Mkapa anachukua tena pointi 3.
Maana yake atakuwa na 6 sasa.
Maana yake atakuwa Gamba, Patrick Mwenda sababu kubwa kutoka Simba. Ile issue yake na Kapombe wala tusiongopeane.
Hiyo kwa hali iliyoko Yanga sasa hivi, kila mchezaji akija kwanza lazima achujwe
Chagamba, lakini Mwenda moja kwa moja alitaka kuingia wapi? Jangwani. Ikabidi ipigwe kona kwa sababu ana hali mbaya.
na aligadi Dede.
Dede ana hali mbaya.
Dede hali sio nzuri.
Mbaya Dede. Kipindi unajua Matampi kaondoka kipindi gani? Kuna kipindi ligi ilisimama kama siku Mazembe anataka pointi 6 kwa Yanga. Sio 3. 6 kwa Yanga. Yanga anataka pointi 6 kwa Mamluki, unatengeneza mwenyewe. Sio unashasoma. Mwenda akaona ya nini?
Mpaka anatengwa hivi.
Ya nini? Ushanisoma. Mimi nishaambiwa mkubwa nikajita
Karibu kwenye mwendelezo wa Touchline, stori kali za kimichezo zikiletwa kwangu mimi pamoja na Miraji Mara Moja, ambapo tunakuletea vichwa vya habari vikubwa vilivyokamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Mbele yetu ndani ya siku moja ya pili tuna mchezo mkali kati ya TP Mazembe dhidi ya Young African, wenyewe wanaoita mchezo wa maamuzi Champions League kwa timu zote mbili. Lakini baada ya hapo Simba kesho yake atoka akicheza, ambayo itakuwa Jumapili tarehe 15 dhidi ya Sfaxien, timu ambayo mpaka sasa hivi iko na pointi 0 mpaka hivi sasa. Ndio timu ambayo mpaka sasa hivi kila mmoja anaelemea hapo hapo. Niko na Miraji Mara Moja, nimekuja tuzungumze vingi. Zile sajili tatu ambazo sisi tulikwambia kwenye interview tatu mbili huko nyuma, ambazo zikikamilika zitakuja kuleta maneno mengi sana. Moja ilikuwa ni ya Israel Patrick Mwenda ambayo jana imekamilika, na maneno yamekuwa ni mengi sana yakizungumzwa na watu kulingana na sajili ile kukamilika. Lakini niko na Miraji Mara Moja, nataka tuzungumze kuhusiana na hiyo sajili. Usisahau kwamba Kevin Nashon naye pia yuko njiani, lakini vile vile kuna vingi ambavyo tunahitaji tuvizungumze hapo. Kumbuka kwamba nilikutana na Miraji Mara Moja kwenye Touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na MJN Insurance Company, ambao hawa wababe na mabingwa wataalamu wa kukupa bima kutoka hapa nchini Tanzania na nchi jirani, wakikupa bima tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wewe unakipitia, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa nazungumzia magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau bima kwa ajili ya makazi. Ile nyumba yako ile inahitaji bima, lakini pia wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, na huku upande mwingine wako na bima kwa ajili ya biashara. Hawa mabingwa wababe na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MJN, makao makuu yao yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini bila kusahau kupitia QR code hii pekee unaweza kuskani wakati sisi tunakupa stori zetu za kisoka, wewe ukakata bima yako mtandaoni. Usisahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania yote, Tanzania nzima, na wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Bila kusahau ya kwamba huwa tunakuwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa sasa ndio wababe wa kukupa mavazi ya Kiislamu, muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini kupamba maharusi wa kiume peke yake. Na hawa makao makuu yao yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, bila kusahau ya kwamba pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Mechi ya maamuzi, mechi ya nani anasogea mbele, mechi ya nani anachukua pointi 3 kwa mara ya kwanza. Miraji, kwema?
kama kaa na makochari kama kawa rekodi.
Naambia huko TP Mazembe wako na msemo wao mmoja, natamani ningeukumbuka, lakini wameweka ule msemo kuelekea mechi yao dhidi ya Young African. Asoma wasikia, lakini wenyewe ndio
Nimewasikia na Katumbi kanunua tiketi 90%.
90% anazo mwenyewe.
Anazo mwenyewe. Kanunulia mashabiki wake, kanunulia mashabiki wa Mazembe, kanunulia wanachama wa Mazembe.
Ndio. Unaambiwa zinatembezwa mpaka nyumbani.
Ya.
Ukiwa tayari wewe pewa.
Na usafiri free Mandela.
Kwenda kurudi.
Kwenda kurudi, utoke Mwanza, utoke Kigoma, utoke Dodoma, utoke Mbande, utoke Magomeni.
Kikubwa
Yaani wewe kikubwa uwe tayari kwenda uwanjani.
kwenda uwanjani kulishangilia chama.
Bonge la mechi.
Upande wa pili nimesikia hadi jezi wametoa sasa.
Bonge la mechi.
Miraji, tuanze na hii mechi kwanza. Bila shaka wewe ni mzima kwanza.
Mimi namshukuru Mungu Chagamba ni mzima wa afya, lakini bodi kidogo imecheza.
Imesheki kidogo. Injini iko sawa ila bodi imesheki.
Ila namshukuru Mungu mpaka naongea napumua, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Miraji, ni mechi ya maamuzi. TP Mazembe hajapata pointi 3 kwenye mechi yote aliyocheza ndani ya mbili. Young African hajapata pointi 3 kati ya mechi zote alizocheza ndani ya zile mbili.
Ndio.
Mchezo ambao ni wa maamuzi, kila mmoja anasema kwamba huu ndio mchezo ambao natakiwa nichukue pointi 3, sivyo hali itakuwa ni mbaya. Mimi nataka tuzungumze kitu kimoja.
Tumewaangalia wote TP Mazembe, tumeangalia Young African. Tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini ili Young African akashinda ule mchezo, anatakiwa achezeje kwa ile Mazembe ambayo tumeiona michezo miwili?
Kwanza mchezo mgumu, mchezo mgumu sana kwa Yanga. Mgumu sana Mazembe kwake mchezo mgumu, ila ugumu zaidi kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Yanga akitaka kushinda ule mchezo
Unamaanisha nini?
atashinda.
Akitaka kushinda atashinda.
Atashinda.
Unamaanisha nini hapa yani?
Sijui unanielewa eh?
Macho kwa macho.
Ni macho kwa macho atashinda ule mchezo.
Akitaka kushinda.
Lakini kama atategemea dakika 90 ziamue ule mchezo, Yanga ashindi ule mchezo.
Kama atategemea dakika 90.
Kama atategemea dakika 90 bila hivi, ule mchezo ashindi. Mchezo mgumu sana kwake. Unajua Chagamba, dunia sasa imekuwa kijiji. Unaweza kuongea na mtu Australia, Marekani, umeona Canada, yaani kama umeonana naye live, umeona kupitia masimu. Ushanielewa? Mimi nina marafiki wengi sana. Umeona, naishukuru Finest, namshukuru Chagamba, nashukuru na wadau wote wanaonipa support kujuana na marafiki. Kwa hiyo Kongo nina marafiki vile vile. Wananiambia baadhi wanachama Mazembe ni marafiki zangu wa FC Vita, umeona, maana yake wapinzani na Mazembe wananiambia maandalizi ya ule mchezo una ugumu kiasi gani kwa Yanga. Sijui unanielewa. Na Afrika unaijua Chagamba. Kwa hiyo mchezo mgumu sana kwa Yanga. Ushanielewa? Baadhi ya story ninavyopiga nao na maandalizi, mtu anakupiga video call anakuonesha vitu anavyovifanya, unaona kabisa mchezo mgumu sana kwa Yanga.
Watu wanaitaka mechi.
Yaani mimi sio kama siamini Yanga hatoshinda pale Kongo. Kashashinda na huyu Mazembe.
Tena huyu Mazembe alipigwa nje ndani.
Huyu Mazembe kafa nje ndani, Yanga akachukua pointi 6.
Lakini sio hii ya msimu huu.
Sijui unanielewa? Lakini mechi ya msimu ni nyingine, nyingine kabisa.
Na hadhi ni tofauti.
Na madaraja mengine. Ile ilikuwa shirikisho Champions League. Mazembe anataka pointi 6 kwa Yanga, sio 3. 6 kwa Yanga. Yanga anataka pointi 6 kwa Mazembe, sio 3. Ushanielewa? Kwa hiyo kila mtu anahitaji pointi 6. Umeona Mazembe anaanza nyumbani. Anaona mimi nitumie
Hapa hapa kwanza.
nafasi ya nyumbani. Nikishatumia vizuri nafasi ya nyumbani, mimi ugenini rahisi kupata pointi 3.
Huko tutajuana.
Anachukuliaje? Maana yake kama nitamfunga Yanga hapa Kongo, umeona ndani ya Kinshasa, si ndio? Yanga anaweza akakata tamaa kama nishapoteza michezo mitatu mfululizo. Mimi nikaenda na pointi 4 juu, umeona?
Ndio.
Nikaenda Benjamin Mkapa, umeona? Yanga anaweza asitumie nguvu kubwa kwa sababu anajijua mimi shughuli imeisha, na mimi nikitumia nguvu kubwa naweza nikachukua pointi 3.
Imeisha. Hayo ni mawazo ya Mazembe.
Hayo ni mawazo ya Mazembe. Yanga anaona mimi nina mchezo mgumu Kinshasa na timu ambayo naenda kucheza nayo nishai kuifunga. Sasa Yanga analeta kopi. Ile ni hatari.
Ni hatari.
Ile ni hatari. Kipindi group stage zinapangwa, kairudia ile video ya Yanga. Karibuni watu wote walikuwa wanashangilia. Wanaona kabisa tumepata kundi rahisi. Na walimaliza maneno tunamtaka Mamelodi Sundowns, tunamtaka National Ahli.
Walikuwa wanasema at least humo angemweka na Mamelodi.
Ushanielewa? Wakawa hawaelewi kabisa nini tabia Champions League, nini mpira wa kisasa, nini mabadiliko ya kisasa. Yanga wameenda kuonesha kwenye michezo miwili.
Ndio.
Sasa kama wataenda na tabia ile, kama Mazembe ni yule yule, ushasoma we tushai kumfunga Chagamba, Chagamba, kitachotokea watu waamini kwenye macho yao.
Wa msimu juzi. Nje ndani. Miraji, kuna maana gani kama Young African akiupoteza huu mchezo na kuna maana gani kama Young African akiushinda huu mchezo wa Kongo?
Yanga akishinda Kongo, Benjamin Mkapa anachukua tena pointi 3.
Maana yake atakuwa na 6 sasa.
Maanake atakuwa na 6, ana mchezo mwingine nyumbani. Msimu ulioisha Yanga alipita kwa pointi 8. Maana yake Yanga kama mchezo wa nyumbani atautumia vizuri, akiwa na pointi 9, Yanga anaweza akashika nafasi ya pili akaenda robo finali.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Kwa kifupi maana yake ni kwamba huu mchezo dhidi ya TP Mazembe ni kwenda kurudisha zile pointi 3 alizozipoteza nyumbani bado.
Yani kama atamfunga Mazembe Kongo, ushanielewa?
Amerudisha zile.
Maana yake karudisha mchezo na Humdumani. Umeona alokufa Benjamin Mkapa. Umeona? Alafu vile vile na mchezo mwingine Yanga. Umeona? Hapa na Alja, maana yake tabaki michezo miwili.
Itakuwa imebaki miwili.
Ana mchezo mmoja nyumbani, maana yake nazungumzia hapo kashapiga na Mazembe, maana yake ana pointi 6. Ana mchezo na Alja.
Atakuja hapa hapa.
Tumchukulie Humdumani, Yanga kaenda Mauritania labda kafa. Ushanisoma, ana pointi 9. Sasa tujue ya wengine itakuwaje.
Watakuwaje?
Maana yake Yanga kama atamfunga Mazembe Kongo, alafu atakuja Benjamin Mkapa atafunga.
Afe na Alja.
Atamfunga Mazembe.
Atamfunga Mazembe, ndio tutakuja kwenye plani yetu ile ile. Inawezekana kwenye michezo minne Yanga kwenda robo finali.
Na itakuwa Kwa sababu akifa na Alja ndo ambaye
Kwa hiyo hii ni fainali kwa Yanga, fainali kwa Mazembe. Ila mchezo mgumu sana kwenye upande wa Yanga. Yanga asiingie na yale matokeo ya msimu ulioisha. Mazembe ni yule yule, mimi nilichukua pointi 3. Kwa maandalizi anayofanya Mazembe, ushanielewa? Unaona kabisa Mazembe anahitaji pointi 3 kwa Yanga na anajua Mazembe anacheza na timu ya aina gani.
Anafahamu ni majirani.
Ushanielewa? Anajua anacheza na timu ya aina gani na anajua hii timu inayokuja inataka kuchukua pointi 3 kwangu mimi, awe na matumaini ya kwenda robo finali. Ushanielewa? Kwa hivyo vitu vyote Mazembe wanavijua. Ushanielewa? Yanga kama atategemea dakika 90, umeona, bila macho macho, ule mchezo atoboi.
Miraji, ukiangalia Mazembe ndani ya dakika 90 sasa ndani ya uwanja, watu ambao wanawatumia, yani mawinga wao namba 10 ndio watu ambao wanatumika sana kwenye madhara.
Ndio. Ndio.
Kuna namna Young African, kuna mfumo ambao anaweza kaingia nao kwenye kuwazuia hao.
Chagamba, mimi nimecheki michezo miwili ya Mazembe, nimecheki michezo miwili ya Yanga. Ushanielewa? Mchezo wa Mazembe alocheza na Alja, umeona pale Kongo, Mazembe alicheza ovyo sana.
Ovyo.
Ile mechi alistahili Mazembe kufungwa. Alja alinyimwa penalti mbili za wazi kabisa. Mazembe ile mechi alikuwa atoki. Lakini mchezo wa Mazembe aliocheza na Omdurman Mauritania, yani umenifanyia surprise Chagamba, mimi mwenyewe nimeshangaa. Nikasema Yanga, umeona, kama wataingia kwa kopi kwa Mazembe hii inayocheza leo, umeona, na Omdurman hapo Mauritania, ushanielewa, basi anaweza akafa nyingi.
Anaweza kafa nyingi.
Anaweza akafa nyingi. Ila Yanga kama anacheki huu mchezo, Mazembe hapa anacheza na Omdurman na anawaona Mazembe hawa na anaona kabisa hapa anapotea, anaenda Kinshasa. Yanga kama atakuwa macho macho, sishangai kumuona Yanga kashinda ule mchezo.
Miraji, tunarudi kwenye mchezo wenu sasa. Mnamkaribisha tena adui mwingine ambaye sasa hivi kila mmoja kama ndo anaegemea hapo sasa hivi. Yaani kila mmoja kashachukua pointi kwake, mmebakia nyie. Bravo kachukua pale, Constantine kachukua pale, tena kachukulia yeye Constantine akiwepo ugenini, ndugu yenu akiwepo nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ukiangalia hii mechi, kwa sababu yani ni mechi fulani ambayo sijawahi kuona ladha yake. Sijawahi kukutana na hizi timu labda huko nyuma kabla yetu sisi.
Ndio.
Huu mchezo unahisi kwamba mnatakiwa muingieje?
Au mchezo tunataka tuingie kwa heshima, kwa sababu mchezo wa mpira bwana Chagamba utabiriki. Unaweza usiingie kwa heshima, umeona, ukaoneshwa heshima, ukafunzwa heshima, ukaingia kwa heshima, ukapewa heshima. Kwa hiyo mchezo sisi tunataka tuingie kwa heshima, kwa sababu ukija kumwangalia yule mwamba anakuja kujitafuta kabisa kwetu sisi, anakuja kucheza fainali kwetu sisi, anajua kabisa kashapoteza michezo miwili nyumbani na ugenini, si unanielewa? Tena kwa idadi kubwa magoli, maana yake magoli 4 karuhusu yule je.
Yaani kila mmoja kanyanyukia hapo manne.
Umeona? Karuhusu magoli haya 4 karuhusu. Kwa hiyo anajua kabisa mimi fainali yangu naenda kucheza Benjamin Mkapa. Ndio maana kafika mapema, aizoee hali ya hewa, umeona, na awe macho macho. Si unanielewa? Anajua kabisa huu mchezo mimi nikiupoteza 90% siwezi kwenda robo fainali.
Lakini Miraji, kama ndo mkija kuicheza kama mlivyoicheza ya Bravo hii.
Chagamba, michezo inakuwa tofauti sana. Michezo inakuwa tofauti sana. Umeona sisi tulivyocheza na Bravo. Ushanielewa? Ukija kuangalia upande wa kuzuia, maana yake nazungumzia beki zangu kuanzia namba 6 kushuka chini, tulikuwa makini sana. Si ndio? Angalia mchezo tulioenda kucheza ugenini. Tumeweka watu wengi lakini hatukuwa makini. Kwa hiyo hizi mechi zina tabia kugeuka. Umeona? Usichukue mechi ya Bravo ukaichukua ukaiunganisha na hii, ni hatari sana.
Ukaiunganishia na hii.
Michezo na tabia ya kugeuka. Mimi nasisitiza sana wachezaji wangu, hasa kwenye upande wa ushambuliaji. One chance one goal. Unaona kabisa group letu jinsi lilivyo. Ushanielewa?
Lina kamtego hivi.
Yule mwamba ambaye anaongoza kundi, ushansoma? Chagamba ana goli 2. Ana goli 2, kafunga goli 3, karuhusu goli 1. Haya, sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi kimetuweka nafasi ya pili kwa sababu vitu hivi viwili.
Viwili.
Cha kwanza kumfunga Bravo. Cha pili Bravo karuhusu goli nyingi kuliko sisi. Sisi tumeruhusu goli 2, tumefunga goli 2. Maana yake hatuna goli.
Hamdaiwi yani.
Bravo kafunga goli 3, karuhusu goli 3.
Naye pia hadaiwi.
Ushanaelewa? Tunapiga kelele, jamani tufunge goli nyingi. Tunaona hatari la ili kundi. Umeona mbele hapa baba tutakuja kuhesabia na karata. Toa nyekundu na mimi nitoe nyekundu.
Kwamba huyu alivyokutana na huyu
Toa nyeusi na mimi nitoe nyeusi.
jokeli ili hapo.
Ehe, jokeli ili hapa. Umeona Chagamba, tunatakiwa tushinde goli nyingi sana. Sizungumzii Umeona ugumu wa mchezo. Nazungumzia pale tunapopata urahisi wa mchezo.
Kwamba nafasi ikipatikana.
Tuoneshe kama tulikuwa bora zaidi, tuliwawini kila sehemu. Haiwezekani unasema timu nimeiwini kila sehemu alafu unashinda goli moja na penati. Alafu umetengeneza nafasi zaidi ya 9.
Yaani shinda kwa penalti.
Sawa, umeondoka na pointi 3, umeona umepata sehemu ya kujifichia. Lakini mbele hauwezi Chagamba ukatupa majibu tunayoitaka sisi. Tutakumbuka hizi mechi. Na wewe utashinda kutupa majibu ambayo sisi tunataka sisi. Tutakutolea maiti yako. Haya, angalia Bravo tumetengeneza na goli ngapi? Kwa nini tufunge goli moja?
Imepatikana moja tu ya penalti.
Hii shida. Kwa hiyo hii shida tunatakiwa tuitatue sasa hivi. Tumecheza michezo miwili, tumeshinda mmoja, tumefungwa mchezo mmoja. Umeona tumeshinda goli mbili, tumeruhusu goli mbili. Kwa hiyo mchezo huu tunatakiwa mtu amna kapigwa 3-0, kapigwa 4, akijichanganya yale hata chuma 5.
Miraji, kwenye moja kati ya sajili ambazo tuliwadokeza wanafamilia kwamba zitakuja kuzungumzwa sana, moja jana ikakamilika.
Yeah. Ndio.
Israel Patrick Mwenda ni mwananchi jana, yani anamaliza kila kitu, anaingia na uwanjani moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya mashabiki wengi wa Yanga, wengi, yani nasema wengi nikimaanisha wengi, kama hawajakubaliana na hii sajili.
Ndio. Ndio.
Wewe unahisi kwamba ilikuwa ni sahihi kusema ya kwamba mchezaji aliyeachwa na Simba hakuruhusiwa kucheza Young African, au akienda kucheza Young African itakuwa kiwango kidogo?
Chagamba, kuna kitu kimoja hapa tunatakiwa tukijue. Mchezaji mpira hakuchaguliwa kucheza timu moja. Kwanza unatakiwa uelewe.
Ndio.
Ukiwa mshabiki, ukiwa kocha, ukiwa mwanachama, hilo unatakiwa ulielewe kichwani. Kama atabaki kwenye timu moja kwenye maisha yako, hayo ni maamuzi yake, afu vile vile unatakiwa ufurahi kama atabaki na kiwango bora.
Maamuzi yake ndio. Ndio
Lakini ukimwona katoka hapa kaenda hapa kaenda hapa, hayo ndio maisha ya mpira. Hayo ndio maisha, hayo ndio maisha ya mpira.
ya mpira.
Patrick Mwenda kinachomhukumu vitu viwili, mona, na vile vile kinaweza kikapatikana cha ziada. Kitu cha kwanza, utaifa unamhukumu.
Utaifa Mtanzania.
Mtanzania, mona, kinamhukumu. Kitu cha pili kinachomhukumu Patrick Mwenda, yani ile kwenda Singida ilikuwa kama bonye, kona ilikuwa moja kwa moja Yanga.
Mwenda.
Angalia hata ugumu aliopata kutoka Singida, umeona, kutoka Simba kwenda Singida. Umeona kuna ugumu sana aliupata, kuna ukakasi ulitokea, lakini ilikuwa moja kwa moja kona.
Ulitokea.
Na kama Yanga walikuwa wanamhitaji Patrick Mwenda kipindi yupo unyamani kwetu, yani ule ugumu wa Singida ungekuwa zaidi ya mara 8. Aidha kuna vitu viwili vingetokea, bado kabaki Simba achezi, au kesi yake ipo kasi au ipo TFF
Kama ingekuwa kutoka moja kwa moja kwamba bwana nyekundu kwenda kijani.
moja kwa moja. Ehe. Lakini kutokana ule mzunguruko, umeona alizunguruka, lakini ulikuwa una ugumu sana. Umeona, na hamna mtu yote asielewa Patrick Mwenda kwa nini katoka Simba. Chagamba, Patrick Mwenda sababu kubwa kutoka Simba ile issue yake na Kapombe, wala tusiongopeane, tuweke live kabisa. Viongozi wenyewe walishindwa. Viongozi walikopo kwenye upande wa Shomari Kapombe hawakuwepo kwenye upande wa Israel Mwenda.
Yaani ilishindikana
Shansoma Mwenda akaona ya nini?
mpaka anatengwa hivi.
Ya nini? Ushanisoma mimi nishaambiwa mkubwa nikajitafutie maisha. Umeona? Sawa, subiri nikajaribu. Mwenda ndo kaondoka pale. Lakini Mwenda moja kwa moja alitaka kuingia wapi? Jangwani. Ikabidi ipigwe kona. Kwa sababu gani?
Ingekuwa ngumu mno mno.
Ingekuwa ngumu mno.
Sasa hivi watu wako kasi.
Umeona? Sasa hivi Goma lipo kasi au TFF. Aidha anacheza au hachezi. Katika vitu viwili kimoja hapo kingemkuta Mwenda. Kwa hiyo kaona bora subiri nizunguke mbuyu. Kwa hiyo vile vile nao utaifa unamhukumu Mwenda kwa hali waliokuwa nao Yanga, walihitaji beki wa kigeni. Umeona?
Wahitaji beki wa kigeni.
Yaani wanaona wachezaji wazawa, umeona, hawawezi kuitetea Yanga kwenye mchezo wa mpira. Chagamba, kumkosea heshima mchezaji ile. Ushanena kumkosea heshima mchezaji.
Heshima mchezaji.
Patrick Mwenda akapita engo zote za ukuaji wa mpira. Kacheza timu ya taifa ya vijana, kacheza timu ya taifa wakubwa, kacheza Ken Gold, kacheza KMC, kacheza Simba.
Ndio.
Umeona, na Simba yenyewe kacheza kwenye ukakasi sana. Na tulikuwa tunamuona anapopewa nafasi. Maana yake angepata nafasi ya mfululizo. Sio Israel Mwenda huyo ambaye sasa hivi watu wanakuwa na mashaka naye. Wangesema
Angetoka na kiwango kikubwa. Huyu mchezaji.
ya huyu mchezaji. Ushanielewa?
Miraji, Mwenda atawasaidia Yanga kweli?
Kama atapata nafasi, mimi sina mashaka na Mwenda.
Hivi Miraji, unahisi kama ni Mwenda anaweza kukosa nafasi Yanga?
Anaweza akakosa vile vile nafasi Yanga kwa sababu sikawakuta watu. Unajua mchezo wa mpira Chagamba una mabadiliko sana, afu sometimes unakupo, yani unaweza ukasema kama uchawi. Unaweza ukamkuta yule mchezaji sasa hivi kiwango chake kipo chini alosababisha Mwenda akaja.
Unaweza kukuta kwa kuja kwa Mwenda yule akaboost kiwango kikapanda zaidi.
Akabustiwa yani. Yaani ukasema huyu ndo tulimsajilia huyu.
Alafu Mwenda akaendelea kukaa benchi. Kwa hiyo vile vile Mwenda unaweza ukampa hongera yake, maana yake kamboost huyu. Ushanielewa?
Asingekuja huyu angebaki vile.
Lakini mimi hapa naamini Mwenda kama anapewa nafasi Yanga, Mwenda ana kitu kikubwa atawasaidia Yanga.
Kwani
Ila Mwenda utaifa unamhukumu. Watu tunaishi sana kwa kukalili.
kwamba angekuwa kigeni.
Tunaishi sana, tunaishi sana sana sana.
Kwa kukalili. Mchezaji wa kigeni anaweza kana uwezo wa kawaida tu.
Na watu wakichukulia baadhi ya matukio Shomari Kibwana, umeona wakichukulia wale nani ule bwa mdogo Mkane, umeona Azizi ule Andambwile, umeona.
Yuko pale ameganda.
Kwa watu wakichukulia watu wanaona wamekuja kumuongeza Mwenda tena. Ushaelewa pale pale.
Pale pale. Alafu wa nyumbani
Na tafsiri nyingi, sio mamluki kwa sababu katoka Simba. Maisha ya mpira hapo hivyo kwa mchezaji. Mamluki unatengeneza mwenyewe. Sio, unanielewa?
unamtengeneza.
Hakuna mchezaji Chagamba ukampa haki yake afu akawa mamluki. Mamluki unatengeneza mwenyewe. Aiza haelewani na viongozi, aiza anachoahidiwa apewi, aiza ana shida na benchi la ufundi. Hapo utapata mamluki. Lakini kila kitu kipo timamu, miaka 100 huwezi ukapata mamluki. Kwa hiyo mpaka tafsiri hiyo Mwenda anapewa.
Wanamkataa, wanakwambia.
Mimi naona wanamhukumu sana utaifa, umeona, na kwa nini katoka Simba? Nani asiyejua sababu ya Israel Mwenda kutoka Simba? Israel Mwenda alivyopewa nafasi, umeona, Kapombe labda kipindi kaumia au yupo mzima lakini kapumzishwa. Akutupa kitu.
Alikuwa nazima.
Anacheza takriban namba 3, anacheza fullback zote mbili za pembeni, anaweza akacheza vizuri namba 6. Unamkataje huyo mchezaji?
Na ameshawahi kutumika hivyo.
Na akacheza mpira kwenye engo zote. Chagamba, hutaifa. Hutaifa, umeona, unamhukumu Israel Mwenda na kuzunguluka mbuyu. Ndio unamhukumu Israel Mwenda, lakini mimi sina mashaka na Israel Mwenda kwa kitu ambacho atachoenda kukifanya Yanga na akipata nafasi.
Kevin Nashon yuko njiani Miraji.
Sawa, sawa.
Naye anafuata.
Huo ndo mchezo wa mpira Chagamba.
Hata
Mimi nakuuliza kitu kimoja Chagamba. Kwani Dickson Job katoka wapi?
Mtibwa.
Ibrahim Bacca katoka wapi?
Zanzibar kule.
Bakari Nondo Mwamnyeto katoka wapi?
Coast.
Mbona wamecheza Yanga kwenye ubora mkubwa na national team wanacheza kwenye ubora mkubwa? Kwa nini usiamini Kevin Nash anaweza akacheza Yanga kwenye ubora mkubwa?
Anavunja.
Acha kuvunja huko. Nimekutolea mfano hao wachezaji. Si ndio wametoka timu kama hizo wanazotoka Kevin Nash? Sasa kwa nini hauamini? Chagamba, cha kwanza tuamini. Cha pili tuache kuishi kwa kukalili. Mchezaji mzuri hatoke nje ya Tanzania. Hiyo sio kweli. Shabalala na miaka mingapi?
Muda mrefu afu kiwango kile kile.
Unataka kuniambia Shabalala mchawi?
Kila ukileta mtu
Unataka kuniambia Shabalala mchawi?
hapana.
Sio, Shabalala anachukua chake mapema.
Kiwango kinaonekana uwanjani.
Maana yake anajua nini thamani ya mpira na nini maisha ya mpira. Thamani ya mpira kujitunza, maisha ya mpira ni mafupi. Kwa hiyo hapa hapa anachukua chake mapema. Anajitunza na anachukua muda wake huu mfupi. Wewe unamhesabia Shabalala akacheza mpira miaka 10, miaka 12, lakini Shabalala akistafu mpira miaka 2 tu. Chagamba, unaweza wewe hapo ukasema Shabalala sasa hivi Shabalala miaka kama 5 hivi kitambo.
Kitambo, kitambo kweli yani.
Hayo ndio maisha ya mpira. Ushanielewa? Chagamba, kuna wachezaji wengine wazawa wanajitambua. Wanaweza wakatoka chini wakaja juu wakafanya kitu kikubwa. Akatoka sehemu ndogo akaenda sehemu kubwa akafanya kitu kikubwa. Na kuna wachezaji wengine hapa hapa Tanzania wanaweza akatoka sehemu kubwa wakaenda sehemu ndogo, kubwa asifanye kitu na ndogo asifanye kitu.
Miraji, Miraji,
Sijui unanielewa? Hayo ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo usihukumu kwanza. Usihukumu kwanza bila kwanza kuidiscuss ile kesi ilikuwaje, sababu nini, na kumjua nani anastahili hukumu.
Miraji.
Wewe una hukumu moja kwa moja. Kwa nini Kevin Nash anaenda Yanga? Kwa nini Israel Mwenda anaenda Yanga?
Yaani unajua kwa hali iliyoko Yanga sasa hivi kila mchezaji akija kwanza lazima achujwe na mashabiki yani.
Chagamba, Chagamba, Yanga ipo shida. Yanga ipo shida. Umemwona Lamso? Mimi nakupa za ndani. Umemwona Lamso? Za ndani, za ndani. Anatakiwa Nabi arudishwe.
Hiyo sasa ziko wazi zinasikika.
Ndio maana nikakwambia Yanga shida ipo. Umeona, sio wachezaji. Shida ipo juu. Hivyo unajua kama kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanadai posho zao? Hilo unalijua?
Hilo limetoka muda mrefu linazungumzwa, sina uhakika.
Unalijua? Lipo clear, mimi nimelifanyia utafiti, ni kweli. Kuna baadhi ya posho zao kupewa baadhi ya mechi. Na unajua wachezaji wa Kiafrika hawa. Unawajua. Unawajua. Ndio maana nikakwambia Chagamba, shida ipo.
Miraji, Rei Matampi kweli wa kupewa thank you.
Nilikwambia kitambo Chagamba. Nilikwambia kitambo. Costi ikiwa Inataka kuanza ligi, shida ipo. Wakamkosa Ley Matampi na Bravo, angalia goli walizofungwa. Mona, mimi ni mtu wa mwisho sana kuamini zile goli angekuwepo Matampi kama angefungwa.
Angefungwa.
Ushanielewa?
Ndio.
Na niliongea hilo jambo. Mi Matampi kipindi, unajua Matampi kaondoka kipindi gani? Kuna kipindi ligi ilisimama kama siku 12, Matampi akaondoka.
12 hivi.
Nilivyomuona jinsi alivyoondoka, mimi nilimshuhudia kumuona Matampi. Nilishuhudia kumuona Matampi. Nilivyomuona jinsi Matampi anavyoondoka na zile begi alizoondoka nazo, nikaona huyu arudi.
Ukajua huyu arudi huyu. Huyu ndo basi.
Nikasema huyu arudi.
Coast sasa hivi anatoa thank you muda wote.
Nikaona huyu mwangalie Mulumba, namuona tu kwenye mitandao anafanya mazoezi kwao Kongo. Unaona kabisa kuna issue ya maslahi. Wachezaji wa kigeni wamekuja kutafuta pesa, wala tusiongopeane. Wakiona maslahi yapo tofauti, kutafuta changamoto sehemu nyingine, ndio maisha yao ya kawaida kabisa Chagamba.
Wanaondoka, wana familia, watu wanawategemea.
Yaani ndio maisha yao ya kawaida. Ya kawaida, yaani kutoka hapa kwenda hapa ndio maisha yao ya kawaida.
Bwana, nikukumbusha kwamba tulikuwa kwenye Touchline ya Finest Online ambayo huwa tunazungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimekamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Hapa tulikuwa tukimzungumzia Ley Matampi, kulikuwa kuna Kevin Nashon, lakini usisahau kuambia kwamba Israel Patrick Mwenda aliyekuwa beki wa Simba sasa hivi anaitumikia Young African. Na usisahau ya kwamba michezo miwili mikubwa weekend hii Young African inayotuhusu sisi lakini wa Tanzania, Young African atakaribishwa na TP Mazembe, lakini baada ya hapo Simba atakuwa kibaruani pale Benjamin Mkapa. Mimi nashukuru sana kwa kutufuatia, usisahau kusubscribe, ni kitu muhimu sana ili kuongezeka kuwa mwanafamilia. Unapoangalia video wakati hujawa mwanafamilia, basi ujue kabisa kwamba wewe unatudhulumu sisi na unajidhulumu wewe. Kumbuka kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJ Insurance Company ambao ni wataalamu wa kukupa bima kulingana na changamoto yako. Pata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, pata bima kwa ajili ya makazi, pata bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, lakini vile vile upate bima kwa ajili ya biashara. Hawa wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, na kupitia QR code hii pekee unaweza kuskani ukakata bima yako, wakati sisi tunaendelea kukupa stories zetu. Na mawakala wao wanapatikana Tanzania nzima wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Wao makao makuu yao yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Road pale. Miraji, unataka kuzungumza nini?
Salamu tu kutoka kwa familia. Ulasa kutoka zake Chalinze.
Amepotea.
Jana alincheki. Tukawa tunapiga story kidogo kuhusu Simba yetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu akimfanyia wepesi, mechi ya Jumapili tutakuwa naye. Ya, tutakuwa naye. Anakuja Unyamani na tiketi yake Mona ameniambia jana anakata leo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Bwana Ulasa tuwe naye. Na African Joe Mona, salamu nyingi sana, salamu nyingi sana.
Kutoka kwa Dede.
Kutoka kwa mwanangu Dede.
Bobo. Yaani Dede sio ana hali gani Dede?
Ana hali mbaya. Dede ana hali mbaya.
Dede hali sio nzuri.
Mbaya Dede. Sidhani ule mwenendo wa yao yao kama sasa hivi anautembea kweli. Mwanangu Ali anakusalimia sana.
J4 hali mbaya.
Sheikh J4, Sheikh Athmani, wanakusalimia sana. Na King Kong Digala mwenyewe Digala anaambia mpe ai Chagamba, mpe ai Chagamba.
Digala mwenyewe. Atakalifurahi.
Digala sasa tatizo lake si ile nini ilimkata upepo ile
Ile mechi iliyofuata ile.
Lakini ninavyomjua Digala ile mechi ingekuwa suluhu au tumeua, wangempa peleko Digala.
Wangemkoma. Bwana African Joy, shukran sana wanetu, shukran sana. Shukran pia kwa kutufuatilia familia. Tukutane tena siku nyingine ambapo Mungu atatupa wasaa kukutana tena.